Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Hello, mambo vipi watazamaji? Hayo mko poa na mna enjoy life. Shabani Osée, kiongozi pekee aliyeingia madarakani alafu akamaliza bila kulaumiwa, ndo mimi hapa. Leo ni siku nzuri ambayo umeona tuko na mama tena, anajitaka mpinzani wa Babembe. Mama ambaye anavumilia matusi ya kila aina kwa sababu ya fact ambayo anaiongea, ni mambo ya ukweli kabisa ambayo anawapa wanajamii ambao wanamfuatilia. So niko naye tena tunapiga mastori. Leo ni mada nzuri ambayo itakugusa katika moja au mbili. So kaa nasi mwanzo hadi mwisho. Habari ya saizi mama?
Salama, mzima wa afya.
Unaendeleaje? Ndio, siku ya leo kwanza ikoje kwako? Labda uniambie kwanza siku ya leo hii, jioni ya leo unajisikiaje labda?
Siku ya leo ni siku yenye baridi kubwa sana. Ya, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimeona bumeingia, niko salama.
Sawa, nadhani tuna watazamaji ambao ni wapya kabisa wamejiunga kwenye timu yetu ya Son TV. Labda sawao kwa niaba yao ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Kristina ama Mama Kristina kwa watu wananizoea. Ya, hayo ndo majina yangu kabisa. Mboko Matenga, washatenga tale Mbokoma, mpinzani wa Babembe.
Asante sana. Ya, sawa mama. Leo ni siku nzuri ambayo nina mengi ya kuongea na wewe. Nadhani wewe ni unasimama kwa niaba ya watu fulani na kuwafunza vitu vingi ambao hawajui mengi ambayo yanaendelea sasa hivi hapa duniani. Kuna hili ambalo nimetaka tulizungumzia ambalo lina trend kwa sasa, ni kuhusiana na rais mteule au rais wa Marekani ambaye ni rais wa 47, ile ambayo amelifanya la kutoa haki ya uraia ya kuzaliwa, yani watoto ambao wamezaliwa hapa Marekani hawawezi kupata uraia hapa Marekani kama wazazi wao sio raia wa hapa Marekani. Hili kwako unalizungumziaje kama Mama Kristina?
Hilo kwa kweli ningepata nafasi ya kushauri rais wetu ama ningepata muda wa kuongea na rais wetu, yani ningemwambia agonge msumari kweli, kwa sababu hilo ni jambo la muhimu sana. Na kwanza nampenda rais wangu, nampenda kwa sababu ni rais wangu wa kwanza mimi kumpigia kura yangu. Ya, unajua nilikimbia vita niko under age. Siyakuwa na ule muda wa kuvote. Nikakaa maisha yangu yote ya ukimbizini hadi nimefika hapa Marekani. Yani rais wa kwanza mie kupenda na kumvote na Mungu kujibu maombi yangu ni bwana nani Trump. Kwa hiyo nampenda sana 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 na sera zake zote nazipenda sana. Kwa hiyo kwangu mimi sione kama ni kibaya na sione kama anafanya kenye akifanyiki kwa sisi wa Afrika. Ya, naona kama vile ameenda kwenye sera za Kiafrika. Ya, na hicho kinanipa moyo sana kutuonyesha sisi wa Afrika kwa sababu tuko watu wa kwanza kusahau. Lakini naona kama vile anakuja kutukumbushia tu. Kwa kweli ningeomba kama kweli amekipitisha kwenye nani yake, kwenye ratiba yake, mimi nakisapoti na kipongeza, kiko sahihi.
Unapongeza yani watu kunyimwa uraia wa kuzaliwa, unapongeza hilo jambo kabisa?
Ya, mimi nalipongeza kabisa. Nalipongeza sana.
Kwa nini?
Si, na hata nani niseme Mwafrika wote hawezi ona kama hicho ni kero kwake ama kinaweza leta shida kwake, na ni kitu kenye sisi kwanza Waafrika ndo maisha yetu niseme. Ya, hiyo nisie tunalijua hilo. Kwetu Afrika hakuna mtoto kwa sababu umeenda ukimbizini. Niseme kwa mfano mimi, si nikimbilia Tanzania? Si nimezaliwa watoto wote wanne mimi wangu wote pale Tanzania. Kuna mtoto amepewa uraia wa pale?
Amna.
Eh?
Amna.
Kwa nini mimi wangu nafika hapa na wanapewa uraia? Eh?
Kwa sababu amezaliwa hapa Marekani.
Si kuna Warundi wako Kongo pale wako wakimbizi?
Yeah.
Si wako na watoto washazaliwa pale?
Kuna mtoto wa Murundi pale aishaitwa Mkongomani mraia?
Amna.
Si kuna watoto wa Kongomani wako Burundi? Leo kuna watoto ambao wamezaliwa kwenye ukimbizi pale wamepewa uraia wa Burundi.
Amna, haiwezekani.
Nao wakibadilisha kwetu inakuwa kero. Bwana Trump akibadilisha hiyo sera aseme a haiko hivyo, kwetu inaleta shida. Mimi sione kama inaweza leta shida, kwa sababu hilo ni kama vitu vyenye tunazoea tunakuwa zaidi sana kwa Wakongomani. Ni wakumbushe leo nasikia sana Wakongomani tunalia sana. Kwa nini Trump vitu vingi anachanganya? Trump anafanya hivi, anafanya hivi. Leo tuko na Wanyamulenge mule Mkongo. Mnyamulenge ni mtu ambaye anazaliwa mule Mkongo. Kwanza hajakuwa mkimbizi, aliingia depuis indépendance ya jaja lakini mpaka leo tuko tunakataa ule Mnyamulenge sio Mkongomani, na iko na uzaliwa wa mule Mkongo. Unaona? Sasa wewe unataka huko mkimbizi wa miaka 2, wa mwaka, wa miaka 2, wa miaka 3, eti umezaa hapa mtoto wako awe Marekani.
Marekani.
Kweli? Tuambizane ukweli. Ni kile sasa kama tunakubali watoto wetu hapa waitwe wao ni wa Marekani, Wanyamulenge nao kule Kongo tuwaite wanani? Si tuambiane ukweli? Tuambizane ukweli, kama tunakubali Wanyamulenge nao kule ni Wakongomani. Haya, tunani tukubali watoto wetu nao hapa waitwe wa Marekani, lakini hatuwezi kukataa sisi kitu kisha tujiingize tena mwikile kitu. Inamaanisha akili zetu zinatumikaka ama zinakuwakaje? Eh? Leo kila Mkongomani akitaka kuongea Banyamulenge abako Bakongomani kwa sababu balitokea wapi? Rwanda. Si ndio tunasema? Sasa unataka mtoto wa Mama Kristina yeye awe Marekani kwa sababu yeye hajatokea kule Kongo? Huyo mtoto wangu yeye hajatokea ku Kongo. Sasa kwani mnajichanganya sasa? Yaani sera zote za Bwana Trump naona zinakuja kukazia maneno yetu na sera zetu ambazo tuko amo. Kusikuwe Mwafrika hata mmoja mwenye anaweza kulaumu Trump. Hapana. Yeah. Hilo ni mzuri kwa sababu linatukumbusha kile kitu tulikuwa tunafanya. Na msijua aseme binye tulikuwa tunafanya kwa social media, binye tunafanya mupei zetu au watu hawajui. Hapana. Mimi naona Trump ameona hapana, au watu tunataka tuwalee gisi ya wakuagi. Unaona? Ni kama vile ameona mbona watu wakifika hapa miaka 5 tu tunawapa uraia. Lakini Afrika hatukimbilie muinchi miaka 30 na kuna watu wa Nduta, unajua Nduta, watu wa Nduta
Niliwahi kuwasikia ya.
wamekaa Tanzania karibuni miaka 40 na, lakini watu pale wamenyimwa uraia. Unaona? Lakini mtu anafika hapa Marekani miaka 5 tu mtu anapewa uraia. Sema pale Tanzania kuna watu wameisha kaa pale miaka 20 karibuni na 7 hii. Eh? Sorry. Lakini mpaka leo wananyimwa uraia. Mtu akitaka kwenda kuomba uraia wanatuambiaje Tanzania? Ase vuka kwanza uende Kongo, uende tosha kwanza ukimbizi, kisha uje wewe uombe uraia. Eh? Sasa kwa nini mtoto wako na yeye kwanza, we baba kwanza usikue kwanza raia, mama raia, mtoto nao awe raia? Kosa iko wapi? Eh? Kwa hiyo nataka nijulishe tribi yangu ya Bakongomani na Afrika mzima, maamuzi yenye Trump anachukua inatulenga, ni inatufaa na ni ya mzuri. Tusiwe watu wa kulaumu Trump na kipindi hicho kitu sisi kinatushinda. Unaona? Tungekuwa vile aseme kwa nini Trump anabadilisha na Tanzania inabiweza? Mbona kinashinda Tanzania? Kwa nini kisimshinde Trump? Eh? Mbona kinashinda Kongo? Mbona kinashinda Rwanda? Mbona kinashinda Kenya? Kenya kuna watoto wanazaliwa pale wameshapewa uraia. Eh?
Hamna bado.
Kama na wao nao wameona no, hivi imekuwa hivyo, kosa limekuwa wapi? Mimi sijaona kosa la kiongozi wangu, nampenda sana. Ya. Kwa hiyo tutulie na Wabembe nyie Wabembe ndo naona sana kwenye mitandao.
Unaikalia sana nyie tribia Wabembe nyie. Acha mpinzani wenu kwanza awakosoe. Leo mnapaparika sana. Kwa nini Trump watoto wetu hawataki kuitwa wale? We leo ungali unakataa mpaka kisasi chote cha Wanyamulenge ukimalize. Eti wale watu sio Wakongomani walitoka Rwanda. Sasa huyu mtoto wako mwenye unaombea uraia hapo, yeye hajatoka kule Kongo? Nataka niwaulize watoto wenu nyie hawajatoka Kongo? Mpaka tu wafike hapa wazaliwe tu na waitu wa Marekani? Hapana. Yeah. Kwa hiyo kwa kweli ningepata nafasi ya kuongea na rais wangu, ningepata nafasi yani ya kutoa ushauri, mi ningeomba hilo kabisa, kazane nalo, ni ya mzuri sana. Kwa sababu Waswahili walisemaga hivi, ukiona mwenzako ananyolewa na wewe rowanisha nini?
Kichwa.
Aha. Sababu tulifikiria tu tunaweza kulifanya kwa Wanyamulenge, kinafika kwetu tunaanza paparika. Kwa nini tupaparike kama kuku wanataka chinjwa? Hapana, tusipaparike. Yeah. Na mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kwa hilo tuvumilie, tuangalie sera itasemaje. Yeah. Kama kabisa litapitishwa kweli liwe hivyo, ni mzuri tu, kwa sababu alianzia hapa. Hapana, hiyo ni desturi yetu sisi watu weusi. Yeah. Ubaguzi tunao kuliko wenzetu weupe, kwa sababu hakuna hata pei moya Muafrika yenye naweza sema kwa miaka 5 inapatia mkimbizi wake uraia. Hamuna. Aone si ndo wabaya kuliko hao wazungu. Kwa sababu Kanada ni miaka 5 unapata uraia. Ukienda Uingereza miaka 5 unapata uraia. Ukienda France miaka 5 unapata. Popote kwenye wako ngozi mweupe ni miaka 5 tu. Uwe mkimbizi, uwe mlalaoi, uwe nani, miaka 5 tu unapata uraia. Sasa sisi ngozi nyeusi tunashindwa wapi? Ndo nataka niwaulize sasa. Sisi ngozi nyeusi tunashindwa wapi mpaka mtu aende mwa nchi yako, mtu afanye miaka na miaka ashindwe kupewa uraia? Sasa wakigeuza ratiba yao tunaanza kupaparika. Ningeomba tusipaparike. Hilo kabisa mimi nalisapoti na ninalipenda sana, bwana mtangazaji. Ya, naipenda sana.
Sawa. Nadhani nina maswali zaidi tena mawili hapo nitaongezea. Swali la kwanza nataka kuuliza pia kuongezea hapo. Mbona nilivyosikia na kufuatilia taarifa ya habari ilivyoeleza, ilisema kwamba atanyima uraia wa kuzaliwa kwa wale ambao wazazi wao ni wahamiaji haramu, lakini pia wale ambao wana visa za muda, ila hajazungumzia kwa wale ambao labda ni wakimbizi walikuja kwa njia ya ukimbizi. Hii unaizungumziaje?
Ndo nakwambia mimi ningekuwa niko na power ya kushauri, ningeomba pande zote tu tufanyiwe hivyo. Yeah. Ningekuwa kabisa na nafasi ya kushauri, ningeomba wote twende hivyo, kama kwa hao na wengine abifai na wakimbizi wote.
Na wakimbizi wote.
Yeah. Vyote tu wote tungeenda yani muo mstari tu tungeenda tu. Yeah. Kwa sababu kipindi kama sisi tunashindwa kuvifanya kwetu, kwa nini tuje tufanye bukaramusi kwa nchi za wenzetu? Tunashindwa wapi? Ndo kitu kinajiulizaga kila muda. Kama wenzetu weupe wanaviweza, sisi tunashindwa wapi? Ama niulize bwana mtangazaji, inakuwa kwa mzungu yeye naye akienda Afrika ni miaka 5 anapewa uraia ama aje?
Sio hivyo, Afrika wako kina hiyo mama.
Na mzungu naye ananyimwa kwa miaka 5? Mwafrika mwenzako unamuima kwa miaka 5, mzungu naye unamuima kwa miaka 5. Basi sisi tuko watu kweli? Eh? Tujiulize kweli tuko watu kweli? Hapana. Yeah. Ningeomba huu mswada upite kabisa, yani usiachiliwe, uwepo kabisa. Yeah.
Sawa, na nilisikia kwamba jaji mkuu hapo Seattle alikataa, yani mahakama ilikataa hiki ambacho Trump amekifanya. Sasa kama ushapata hiyo taarifa au bado?
Unajua mambo mengi ni watu weusi, niseme wote, niongelee wote. Shida ni Kiingereza kinatushinda. Yeah. Kiingereza kinatushinda. Ndio maana unakuta ukilala jioni unakuta anakupa taarifa yake. Ukiamka asubuhi huyu taarifa yake. Kiliongelewa wapi? Nilikikuta TikTok. Eh? Yaani unakuta mambo yako Yako shida. Yeah. Mimi sijakiona kabisa, sijakiona. Sijakiona kwa kweli. Yeah.
Sawa, sasa una kitu gani cha kuambia sasa wakimbizi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea, Trump kukataa uraia wa kuzaliwa? Neno lolote la kuwashauri sasa wewe kama Mama Kristina?
Kitu cha kuwashauri kwanza, unapojua unakuja kwa nchi ya watu, ni lazima kwanza ukamilike. Kwa sababu tunapewa ile freedom kwanza ya kukamilika, ile uhuru tuko nayo. Hatuko kama Afrika kwenye tunafungwa. Afrika ndo tuko bafungwa. Au na ule uhuru wa kusema miaka 5 Mtanzania utaomba uhuru. Lakini Marekani miaka yako 5 tu unaomba uraia na hakuna mwenye anafeli hapo. Hakuna mwenye anafeli. Wewe ukiona ujue Kiingereza, wewe jifanye uko kicha. Waambia dokta wako tu, dokta, mimi na matatizo ya kichwa. Dokta mwenyewe atakupa uraia. Si wako wanatupatia hapa? Dokta tu. Yaani Marekani naipenda kwa sababu inajua kubeba watu mwali yote. Sasa wewe baba mzima, wewe mama mzima, unaishi kwa nchi ya watu bila kuzingatia sheria na katiba za ile nchi. Kisha kutokee tena kitu kingine, unaanza kulia aseme no, wamefanya vibaya. Ulichelewea wapi kukamata uraia? Ili mtoto wako naye ahesabiwe kati ya wale watu. Mimi naona kwanza hiyo ni uzembe. Ya, cha pili tunashindwa kuheshimu ratiba za nchi ya watu na hiyo na sheria za nchi. Ya, lakini kama tunaweza kuwa watu wa kuheshimu ratiba za nchi na sheria za nchi ya watu, sijua kwenye tunakwama, sababu Wamarekani wako simple kabisa. Wako simple kama sisi wakina Kristina tulipata kwa lugha gani yenye tunajua? Kwa lugha gani? Lakini tulipata tu. Mradi tu unaambia nani, dokta, miaka imeenda, hata ulimi nashindwa kutamka lugha yangu ya kuzaliwa. Ndo niliambia dokta wangu mimi, ulimi muda unaenda, nashindwa hata kutamka lugha tu yenye nilizaliwa nayo. Kweli nitaweza Kiingereza? Sitoweza. Ningeomba dokta unisaidie. Na nilipewa barua. Na nilifika nayo immigration na nikapewa. Hata siku ya kuapishwa mimi sikupita na wenzangu kuapia pamoja. Hapana. Niliambiliwa subiri tutakupa translator wa Kiswahili. Wenzangu wakapita, Biden akawashukuru nini na nini, okay. Na mimi naye nikapita vyangu vyangu. Unaona? Nikapewa Mkenya pale. Mkenya akaanza kunifasiria. Kristina, utafanya uhalifu? Sitafanya. Kristina, utatumikia Marekani? Nitaitumikia na nguvu zangu zote. Ndo nilisema naitumikia na nguvu zangu zote. Unaona? Yeah. Kwa sababu ya nini? Nilijua kuheshimu ratiba na sheria za hii nchi. Leo hata wakisema wafukuze watu, nitaenda wapi? Mimi nabaki kwa raia na watoto wangu wote.
Ushakuwa raia tayari.
Unaona, tuliingia kwa raia. Lakini kuna watu hapa wako wanafanya ule ukaramusi. Unaona? Mtu anataka aishi tu, mtu anafanya, wewe unaambiliwa utafute green card baada ya mwaka mmoja. Si ndio ile ana permit inaishaka? Utafute, lakini unakuta tu mtu iko, yani hatumuelewi. Hatuelewi huyu mtu anapita, anakuja kuishi na sisi. Yani yupo yupo tu. Ndio wale watu wanatuletea uhalifu bwana. Ya, mimi napenda kwa kweli. Yani na uongozi wa Bwana Trump na upendaga sana, kwa sababu ukiangalia kwa hii miaka mingapi ambayo tumekaamo tukiongozwa na Bwana Biden na kipindi cha Trump, hii kipindi ya Biden uhalifu umekuwa mwingi sana. Yaani majanga na ingine yenye hatujawahi kuona tumewahi kuiona hapa. Unaona? Lakini kipindi tulikuwa na Trump, vitu vingine tulikuwa hatuvishuhudie kabisa. Labda vingine tulikuwa tunaona kwa TV huko. Yeah, na nchi haiwezi kubebwa kivivi tu. Yeah, nchi inapaswa ibebwe ordre zake. Kwa hiyo napenda Bwana Trump na sheria zake zote. Yeah.
Ndio mama. Na lingine ambalo nataka kujua ni kuhusiana na kile ambacho Rais Trump ambacho anakifanya au atakitekeleza mwaka huu kama inavyosemekana kwamba anazuia wakimbizi wote kutoka nchi mbalimbali kuja hapa Marekani. Hili wewe kama Mama Kristina unalizungumzia vipi?
Wewe umekisikia amekiongea?
Hayo ni maneno ambayo yametrend sana mitandaoni. Sasa sijamsikia rais akiongea, but ni maneno ambayo yako mitandaoni, labda pengine aliongea mimi sijasikia.
Ila siwezi kuconfirm kwamba ni kweli nilisikia, hapana.
Ya, mimi naweza sema kama ni kweli, sababu hatuna uhakika. Kama ni kweli haina shida, ni mzuri sana ya azuie wakimbizi kuja, kwa sababu ukiangalia kabisa wakimbizi wanachangia 80%, hapana hata 50, yaani 80% kuja kuharibu nchi za watu ya. Na kama rais anaweza kukiona hicho, mimi kwangu nafurahia tu, ni mzuri ya, ni mzuri kabisa.
Mtu anaweza akasema sasa Mama Kristina anasema hivi kwa sababu ya aishafika. Kuna ndugu zetu ambao wanahangaika kule Afrika wanahitaji kuja. Kwa nini uongee kauli kama hiyo wewe kama Mama Kristina?
Ya, naongelea hicho kulingana na uhalifu ambao wakimbizi tuko tunakuja kufanya hapa. Hatujue kwa nini tuko tunakuja huku. Ya. Yaani wengine tunakuja sijue kuja kuonyesha ubabe wetu, ama tu hata tungekuwa kule ndo tungevifanyaka. Yaani niko nashindwa kuelewa. Ya. Kwa kweli mimi kabisa kwa binafsi kama Mama Kristina, kama rais ameliona hilo aseme anasitisha kuleta wakimbizi kwenye nchi yangu, na mimi nakubaliana naye. Ya, nakubaliana nalo.
Sawa. Sasa wewe kama Mama Kristina una kitu gani cha kuambia ndugu zetu ambao sasa hivi pengine mioyo yao ina pressure kuona walikuwa na matumaini ya kuja pengine mwaka huu, lakini rais ambaye anazuia anaingia, na kitu gani cha kuambia sasa kwa kuwafariji?
Mimi kitu cha kuambia wakimbizi ambao wako kule kambini, ambao wanasubiria kuja hapa Marekani, ama lengo yao ilikuwa na mimi siku moja nikaa kwenye ukimbizi naweza enda Marekani. Cha kwanza ni kuambia kwanza washauri kwanza, wao washauri wa sisi ambao tushatangulia huko, kwa sababu naona sisi ndo tunaweza kuwa kizuizi chao wao kuletwa huko, kwa sababu mpaka rais bwana amue nachoka maraba, hapana. Yaani ameshaona vitu kutoka kwetu, unaona ya. Ingekuwa vizuri wao waendelee kutushauri na sisi pia ambao tumetangulia kuja hapa Marekani tusikuwe vizuizi vya kuzuia wenzetu wasije hapa, kwa sababu sisi tunakuwa kama vile vioo vya wananchi, unaona. Ya, rais atapata ule moyo kuona kwanza wale wa mbele gisi wanajitunza, lakini kama sisi ndo wale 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 wale, itampa shida kutuelewa, kuelewa wenzetu ambao wanakuja. Ya, kwa hiyo ningeomba ushauri wangu ingekuwa seme kwa sisi ambao tumekuja tuwe kielelezo kwa wenzetu. Ya, na wenzetu nao pia ambao mnakuja na nyie pia muwe washauri wetu na muje mnajishauri pia. Kuna mtu yuko anatoka Afrika anafika siku moja unasikia mtu anagongwa na gari, alikuwa anaenda wapi kununua sigara. Ni vitu vinashangaza. Mtu agongo juu kwenda ananunua sigara na angali mgeni. Ni vitu vinashangaza sana, vinashangaza. Yaani ni vitu vinashangaza. Hivyo vyote avipatie rais ile moyo ya kusema nifanye nini. Yaani ukilala siku moja yapata hiyo sigara we mgeni, hautakuwa kweli. Yaani kuna vitu vyenye vinashangaza ya. Naona block ni ya sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndo tunajiwekea zile block. Ya. Na wao kule na sisi huku, sio wenyewe ndo tunaweka zile block. Lakini kama tunaweza kuwa wahamiaji wazuri, haiwezi leta shida kwetu. Yeah, haiwezi leta shida kwetu. Na cha pili, bwana mtangazaji, katiba ya Marekani haijakataa mkimbizi kuingia, lakini tumeongezewa uchunguzi. Uchunguzi ndo umezidishiwa, tuendelee kuchunguzwa. Ya, kwa sababu mkimbizi haiko vile tena unaweza lala wiki moja na wiki nyingine ushaletwa hapa. Hapana, inabidi kwanza upite kwenye uchunguzi ya.
Ndio hivyo.
Sasa labda mtu atajiuliza ni uchunguzi gani ambao unaongezwa, maana tulikuwa tunachunguzwa kabla ya kuja hapa. Huwezi kuja hapa bila kuchunguzwa. Ni uchunguzi gani ambao umeona umeongezeka kule ambao umesababisha haya mambo yanakuwa hivi?
Ya, unajua mbele tulikuwa tunachunguzwa tu afya ya mwili, lakini tulikuwa tuchunguzwe afya ya akili. Na hicho ndo wameongeza kabisa. Wameongeza pia mkimbizi anapashwa achunguzwe afya ya akili, kwa sababu habiwezekani Marekani tu yenyewe ni kama Afrika mzima, kwa sababu Marekani ni kontina na Afrika ni kontina. Sasa usikie mutu uende ufungwe juu ya kubaka, unaona kama huko na matatizo ya akili. Mwa banamuke bote Marekani mko banamuke sasa na banamuke bako mu Afrika. Ukose mwanamke Kongo, ukose mwanamke Rwanda, ukose mwanamke Tanzania, ukose mwanamke Uganda, ukose mwanamke Kenya, ukose mwanamke Namibia, ukose mwanamke sijua South Africa. Kweli una mikosi gani mpaka we mtu tu uende ubake? Ni vitu venye vinaleta inaonyesha kichwa zetu ziko amo mapungufu. Kama mfano nimekuambia hapa, sasa tuchange pesa tuzike mwenzetu angali anakuja amekufa. Kuuliza anakufa aje mgeni? Alikuwa anaenda ananunua sigara. Si unaona kichwa kama kimu tu akiene. Yaani unakuta tuko na vitu vingi venye vinaomba sisi tupimwe akili. Na ndio maana Marekani uchunguzi ndo umeongezwa, lakini hamujakatazwa kuja Marekani, mtakuja tu. Muwe na subira. Yeah, mtakuja.
Sawa mama, tunaenda vizuri sana na wafuatiliaji nadhani wanaendelea kupata mengi ambayo walikuwa hawajui. Na mtazamaji unaendelea kutufuatilia kutokea Oregon. Hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée, tuko na Mama Kristina, tunaongea mengi ambayo ni mazuri. Sasa mama, nataka kujua naona posti nyingi kwamba watu wengi wanarudishwa ambao walitoka nchi mbalimbali kurudi nchini kwao. Sijui hilo unaweza kulizungumzia vipi? Pengine ni uhalifu ambao wanaufanya au ni wafungwa au vipi? Hii imekaaje? Labda unieleweshe kwanza Mama Kristina.
Kwa kweli uongozi wa Biden haukuweka Marekani kuwa Marekani. Yaani Marekani ilikuwa kuwa kama vile jalala. Mimi naweza ongelea hata kwetu. Kwetu tu sisi Afrika hakukukua hivi. Kwa sababu hata Mkongomani leo ukitaka kwenda Burundi ni lazima uende na CPGR mpaka uwe na kitambulisho cha kukuvusha pale mpakani. Sasa unasikia Mkongomani yeye anatoka tu anapitia sijue Brazil, sijue anapitia Mexico, anaingia tu mara moja aisha kwa Marekani. Hapana. Yeah. Hiyo iko sahihi. Sio wote ambao wanafanya uhalifu ambao wanarudishwa, hapana. Lakini ni kuingia kwenye nchi bila ratiba. Yeah. Bila ratiba, bila mipangilio, yani bila heshima tuseme. Yeah. Na hilo ni la mzuri sana kwa sababu nchi ni lazima. Wewe unaweza ingia Tanzania hivyo?
Magendo?
Unaingia tu Tanzania tu sasa nataka niishi Tanzania. Unaingia tu unavuka nani tu mpaka unaingia hapo. Kweli?
Hamna.
Si mpaka uingie na vitambulisho. Uwe uko na passport ama uwe na CPGR. Si ndio unaingia hapo? Kwa nini we Mkongomani sasa unapata nguvu zote mpaka ufike Mexico uingie tu bure bila hivyo? Na unajua kukoto unakuja na passport. Juu unajua uko unatoka kwenu unaisha katisha passport. Lakini unafika Mexico unaichana, asa nitaingia Marekani tu kwa bure. Si bako wanazichana? Akishafika Mexico tu anachana ile passport, eh? Niingie tu kwa ukaramusi nitaruka tu fence tu. Bwana Trump, jenga kabisa, jenga kabisa ukuta. Mimi nakusapoti sana. Na ninaamini hata nusu ya pesa yangu ile unanipaga, kata hata miezi 9 ongeza kwenye fence bwana. Nchi haipelekwi hivi, no. Hapana. Ni lazima nchi iwe na misingi na sheria za nchi. Ni lazima nchi iheshimiwe. Yeah, mimi na support kwenye wanafanya kwa wakimbizi haramu. Na kisapoti kabisa. Yeah.
Sawa.
Kwa community yetu ya Wakongomani tunaongoza kwa matukio ya hatari ambayo yanakuwa mengi. Utakuta huyu aligongana akakimbia, mwingine alibaka mtoto mdogo wa miaka 12, mwingine wanajua wanaotufuatilia ni Wakongomani sana kwa sababu tunaongea Kiswahili. Hebu ongea nao basi kwa kuwashauri, kwa sababu inafikia hata watu wanafungia milango ndugu zetu ambao wako kule. Mambo mengi yanatokea na watu wanaanza kurudishwa. Ongea nao pengine kwa kuwashauri ili labda watulie. Community yetu inakuwa na sifa mbaya sana hapa Marekani.
Kwa kweli Wakongomani tunaongoza kuwa na sifa mbaya hapa Marekani. Ushauri wangu tu ningewaomba niwaambie kama kwanza Wakongomani, hiyo sio hali yetu, sio asilia yetu. Sisi Wakongomani tulikuwa tunasifika sana kwa michezo. Mkongomani anapenda kudensi, Mkongomani anapenda mpira, lakini leo tunakuwa Wakongomani wa kushuhudia mauaji. Mimi ningeomba hicho kitu tukiache. Leo tunakuwa Wakongomani mwenye hawezi pishana na mtoto wa mtu unabaka. Leo tunakuwa Wakongomani wenye hawezi pishana na yani hawezi pishana hata na mnyama unaua. Na hiyo sio nani yetu sisi, hali yetu. Ningeomba turudi kwenye asilia yetu. Mkongomani ana sifa zake tu za kuonyesha kama huyu mtu kazi yake ni michezo tu. Turudie kwenye asili yetu, tuwe watu bora ili tusifungie wenzetu nao ambao tumeacha nyuma. Nao wanahitaji maisha, maisha mazuri haya. Nyinyi watu ambao mko Afrika, tuko kwenye maisha mazuri. Haya ndo maisha wa ndugu zangu. Maisha sio ya kukata maele, uikalie kukata nyasi, ase ndo maisha. Hapana. Unaona? Tuko kwenye maisha mazuri sana. Na tusiwe na bwivu sisi ambao tumeshafika huku, ase nishafika, acha nifanye byangu ile wenzetu wakue huku. Hapana. Tuwe watu ambao tunajali wenzetu, nao wafike, nao waje wa enjoy haya maisha. Tulikuwa tujue kulipa nyumba sisi wa Kongomani. Wengi baadhi yetu tulikuwa tujue kulipa nyumba. Lakini leo tunajua kulipa nyumba. Tulikuwa na watoto wenye hawawezi kusimama mbele ya watu. Lakini leo tuna watoto wanaweza kusimama mbele ya justice. Unaona? Tulikuwa na watoto wenye hawawezi kusimama hata mbele ya kamera hivi, bana mke betu hivi. Lakini naona shema Mama Kristina tuko tunasimama mbele ya kamera. Sasa uone kama ni vitu vinatupatia advantage moja ya mzuri tu. Yeah, na bengine nabo wangihitaji hivi hivi. Kwa hiyo ningeomba ubora wetu sisi ambao tumekutaniwa huko ni kibali tosha kwa wale wenzetu ambao tumeacha kule. Tuache uhalifu, hiyo sio hali ya mkongomani yoyote ule, wa tribi yote ule, wa hali yote ule. Mkongomani anaga mtu wa kuambiwa hivyo hivi. Kati yetu tunakuwa wa kupiga wa mama. Unakuta mtoto binti anapiga mama, kweli? Mama anapigwa, mama anakosea. Mama akosee. Lakini unakuta mtoto mwanamke mwenye anatarajia kesho aitwe mama, anaenda piga mama. Si ni mikosi? Hiyo ni mikosi. Kwa hiyo tuache hilo, hiyo sio hali yetu, haitufanani na haipendezi kabisa. Huo ndio ushauri wangu kwa wenzangu wa Kongomani ambao niko nao hapa Marekani.
Sawa mama, ninao mengi ya kuongea na wewe lakini hatuwezi kuyamaliza kwa leo. Labda nikupe sana neno la mwisho la kuongea na watazamaji wetu.
Watazamaji wetu tunawapenda sana. Ya, na tunasema kwa kile mnatufanyia tunakishukuru sana kwa support yenu kwa kweli. Ya. Najua tuliwaweka free. Maoni yote ile we toa tu. Comment zote zile we toa tu. Matusi yote ile yenye unajua we tukana tu. Ya, mradi tu usipite bure. Sema neno hata ili hata moja, hata liwe la matusi tunalipenda sana. Hata liwe la baraka tutafurahia. Hata liwe la ushauri tufurahie. Ya, kwa hiyo nyinyi ndo mnatuma tunaendelea kila saa kuwapasha mahabari. Bila nyinyi hatuna kwenye tunaweza fika. Kwa hiyo nawapenda sana. Mwah.
Asante sana mama. Labda sijui nimalizie na hili, kuna linki ni kutumia mmoja aliojiwa akakujibu kwamba ile hoja sijui ulifuatilia ile. Unaweza
Ya, nilifuatilia ule bwana Sampwale, anaitwa Sampwale.
maliza.
Sampwale, kwanza habari, unaendeleaje? Ya. Naona Sampwale ni vizuri uko unafuatilia vipindi vyetu, vitakusaidia.
Kwa sababu Sampwale alirongi ile nani yangu, ningeomba arudilie, kwa sababu Sampwale anafikiria mimi ndo napenda banaume sana. Ehe, gisi ya juu naona alienda tofauti. Anasema Mama Kristina, nakushauri achana na wanaume wengi. Mwanamke aruhusiwe kuwa na wanaume wengi, lakini mwanaume ndo anaruhusiwa kuwa na zaidi ya mwanamke mmoja, Bwana Sampwale. Na kama unavyoongea Bwana Sampwale, asema uko na mke mmoja na watoto 15. Ah, Bwana Sampwale, mimi naona uko mdhaifu. Na katika wale watoto tutafanya DNA, hamuna bako bwana. Hamuna bako, mko wengine habana bako ndugu yangu. Nikwambie kweli, huko kaka yangu tunajuana, lakini nitafika hapo tu, tutafanya DNA ya wale watoto. Ungeniambia basi wale watoto 15 umezaa na wanawake watatu, lakini mwanamke mmoja, ah, yo wifi wangu alikupiga chenga bwana, ulipigwa chenga. Mimi nakwambia Mama Kristina anakuja kukujibu, ulipigwa chenga. Ni chenga iliingia hapo. Yeah. Njoo Mama Kristina akusaidie. Nitawasaidia tu. Kwa kweli mwanaume mwenye iko na akili timamu, Bwana Sampwale, jitahidi, jitahidi mpaka leo haujazeeka bwana. Haujafika kipindi cha kusema ni ubatili tu. Ah ah. Mwanaume ana kipindi bwana mtangazaji. Ana kipindi chenye anasemaga a a, huu ni ubatili. Kama Mfalme Sulemani kilimfikia akasema hivyo, wakina Daudi huko, wakina nani huko, wote hao walikuwa watumishi wa Mungu, lakini walikuwa waishi na mwanamke mmoja. Kwa nini Sampwale anaweza? Kwa nini wewe Sampwale unaweza wewe? Eh? Sampwale hauwezi bwana, usitudanganye bwana. Hatutaki kutoshana masiri hapa eh. Acha kudanganya Sampwale, tunajuana bwana. Yeah. Na katika watoto tunaomba DNA ipite, tuchunguze vizuri kama kweli wote ni wako. Mwah.
Asante sana mama. Watazamaji, tumemaliza kama hivyo na tumesikia mengi kutoka kwa mama. Dondosha komenti yako, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV, kiongozi pekee aliingia madarakani na kumaliza muhula bila kulaumiwa. Tuko bien, bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.